Filamu inafunguka na mchizi yuko zake bizi barabarani. Mara ghafla akamwona binti ameharibikiwa gari njiani. Mchizi akaona leo ni siku yake ya bahati aise, akashuka ili aende kumsaidia kuitengeneza. Wakati anaangalia angalia hii gari hapa, akaja mchizi ameshika bombo na mbiwa. Pale pale akapokonywa kila kitu. Unaibiwa kimya kimya. Wahuni wakaondoka na ndinga yake, wakachukua na nguo zako na mbiwa. Yaani hakuna kitu kilichobaki hapa. Kila kitu masela wakasepa nacho. Mchizi akapiga kelele, watu washasepa kitambo tu. Filamu inaitwa Addicted, mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hawa washikaji wanapendana kishenzi, wakifanya matukio yao, kinachofuata ni kupati tu, hawana namna tena, maana pesa ipo ya kumwaga tu. Kazi yao kubwa ni ujambazi, unaambiwa. Wanaingia kwenye kila duka, wanaiba kila kitu bila kumuumiza mtu yoyote yule, kisha wanasepa. Yani ukisikia mtu wa kuendana naye ndo hii sasa. Mnafanya matukio pamoja na penzi bado liko motomoto, unaambiwa. Huyu mshikaji anaitwa Ford na huyu bibi hapa anaitwa Bentley. Wanapendana kishenzi hawa. Leo wakati wanatoka matembezi, wakashangaa kuwaona mama zao wapo humu ndani. He, wameingiaje hawa? Mama yake Ford hampendi kishenzi Bentley. Anaona kabisa huyu bibie anampoteza kimaisha mwanae. Maana hadi hivi sasa mchizi amekataa kufanya kazi kwa kampuni ya baba yake, anataka kuwa jobless tu kwa sababu ya Bentley. Mama yake Bentley pia anaamini kabisa binti yake ameharibiwa na Ford. Maana alikuwa ni mtoto mzuri mwanzo hadi pale ambapo alikutana na Ford akawa amebadilika kabisa. Yaani kifupi kila mama hapa anaona mwenzake kamharibu mwenzake. Si unajuaga hiyo eh? Lakini washikaji wao hata wajali lolote lile, wanachokijali ni kile wanachokiamini tu basi. Wakaacha wazee wabishane pale sebleni, wao wakawa wamesepa chumbani. Sasa Ford na Bentley wanafanya kazi mbili tu kubwa, kuiba na mapenzi. Yaani kwenye mapenzi wako vizuri kishenzi yani. Wakati wanataka kufanya yao hapa, mara mamake Bentley na Ford wakaingia ndani. He, kazi imeshindikana hii. Wamevamiwa. Noma sana hii. Mama akaja kumwambia mchizi kuwa aachane kabisa na huyo mwanamke, lakini mwana yuko busy na sigara tu. Siwezi kukaa hapa nikuangalia unaharibu mapafu yako mbele yangu. Mama, nishakwambia siwezi kuachana na Bentley, nampenda. Huo ndo unauita upendo? Hauoni kama anakuharibu yule? Ni mwanamke mzuri sana mama, unapaswa kumjua tu. Huku mamake Bentley naye anahangaika kinoma kuongea na binti yake, lakini binti yuko busy na pombe tu. Mama akasema, mwanangu, chochote anachokupa unajua naweza kukupa zaidi eh? Kama ni pesa tunazo mwanangu. Vipi mama, utanipa penzi? Hawezi kuongea na mimi hivyo, kuwa na heshima wewe. Mama anachokitaka ni Bentley arudi nyumbani, aachane na Ford kabisa. Bentley akasema sawa. Mama akafurahi kishenzi, unaambiwa. Una maana gani? Narudi nyumbani wapi? Hapa ndo nyumbani kwangu na Ford ndo roho yangu, nitabaki pembeni yake siku zote. Ushauri umekataliwa na binti aise, na anaenjoy tu ya maisha, si mnamuona eh? Sasa Ford naye akagoma kuachana na Bentley. Kama mama akiamua basi amkatae tu mchizi, lakini penzi lake aliachi kamwe. Kwa hiyo unamchagua yeye mbele ya mama yako? Mama tafadhali usinifanye nichague, tayari umefanya hivyo. Mama, namtaka huyu mwanamke, nampenda, nimechanganyikiwa juu yake, siwezi kumkaribisha huyu mwanamke nyumbani kwangu. Mama akawa amesepa ise. Licha ya wazee wao kutaka ili penzi life, ndio kwanza likazidi kuchanua ise. Noma sana hii. Leo Ford kwenye pitapita zake akakutana na rafiki yake wa muda mrefu sana, huyu anaitwa Jessica. Kila mtu akamshangaa mwenzake hapa. Ni muda mrefu sana umepita baada ya kutengana watu wawili. Jessica aliendaga kusoma nje na nini, ndio maana akapotezana na mchizi. Sasa mchizi akamuuliza, mume wako anaendeleaje? Hili swali likawa gumu sana kwa Jessica. Akamtaka aondoe tu gari yake hapa na nini, maana kuna mahali anawahi. Hakupewa majibu aisee. Mwani ikabidi atoe gari yake tu hapa. Noma sana hii. Hawa washikaji haipiti dakika moja bila kupigana mabusu. Lakini Ford leo hakuwa sawa kabisa. Akasema amekutana na rafiki yake wa muda mrefu sana, basi tumwalike hapa. Hapana, ameolewa. Anaitwa nani? Jessica. Hiyo mbaya. Nani anamuita mwanae Jessica kwenye hiki kipindi kweli? Ndo jina gani hilo? Hawa washikaji mapenzi ni kama dawa kwao. Haipiti siku bila kazi nzito unaambiwa. Wewe kwenye penzi lako unapitisha siku ngapi? Hebu tuandikie hapo. Sasa target ya Ford na Bentley ni wanaume wenye pesa tu, na Bentley anatumika kama silaha ya kuwapata ise. Ukijichanganya kumtongoza tu ukampeleka kwako, basi umelia. Hesabu kabisa kuna kitu kitapotea tu. Huyu mchizi sijui alikuwa na pesa za vikoba na nini, waone akapita nayo naambiwa. Unaleta mahaba kwa msela, na washikaji wakipata pesa yako tu wanapigana mabusu mbele yako pale pale. Utajua mwenyewe sasa. Hapo ndo uelewe ulikuwa ni mpango ambao umewekwa kwa ajili yako. Baada ya tukio Ford akasema, siku nyingine ukiona mwanamke mzuri fumba macho yako sawa. Wahuni wakawa wamesepo na mbiwa. Mamake Ford huwa na tatizo la moyo, kuna muda linamkaba sana hadi anadondoka chini ya isee. Huku Ford na Bentley wanapanga mipango ya kuiba tu, yani washikaji wasipoiba wanajihisi kuumwa kabisa. Wako addicted vibaya mno. Yani Bentley asipoiba tu anajisikia vibaya mno, hata kama hahitaji pesa kwa kipindi hicho. Yani yeye lazima aende kuiba tu ili mwili wako ujisikie vizuri. Yani wizi ndo kitu ambacho kipo kwenye damu kwa Bentley. Noma Sana hii. Ford akasema watakamatwa, lakini Bentley haamini kabisa kama watakamatwa ise. Akasema kuna mtu anamjua, ni mtaalamu sana wa mipango, ataweka kila kitu sawa. Ford moyo wake hautaki kabisa na nini, lakini ikabidi afanye tu kwa ajili ya mwanamke wake, maana anampenda kishenzi aise. Sasa Bentley alipotoka kuongea na mzee wa mipango, Ford akapigiwa simu na mfanyakazi wao nyumbani, akaambiwa kuwa mama yake amezidiwa na iko kwenye hali mbaya vibaya mno. Pale pale mchizi akapagao unaambiwa, akaja mkuku mkuku kumwangalia mama yake. Nimeambiwa mfanyakazi alikukuta umeanguka chini, kuna nini mama? Sasa mtu ambaye alikuja kumsaidia mamake ni Jessica ise. Hadi Ford akashangaa, unafanya nini hapa? Naishi hapa. Sielewi, unaishi hapa tangu lini? Mama yako aliposikia nimerudi akaniomba nikae hapa hadi pale ambapo nitapata sehemu yangu ya kuishi. Huyu ni daktari wangu, yupo vizuri sana. Kwa nini ndo najua sasa hivi? Ungejuaje na unitembelei? Mama akasema, Jessica, mwanangu hajanitembelea ni mwaka sasa, yote kwa sababu ya mwanamke ambaye amesababisha nichukie. Hii sio sawa kuhusu Bentley, ulipaswa kuniambia Jesse yuko hapa. Mimi ndo nimemwambia sikuambie. Ford hakutaka maelezo mengi, unaambiwa mamangu atakuwa sawa. Ndiyo. Mchizi akasepa ise, hakutaka kabisa kusikia chochote kile. Jessica akamfuata kwa nyuma, unaambiwa nilimwambia sikuambie ili asikusumbue. Kwa lipi? Mbaya zaidi uliondoka nchini bila kunipa taarifa, hadi aliponiambia mama yangu mimi. Nilikuwa nataka kukuambia, lini ungeniambia? Tulikuwa wote muda mwingi, kama ulitaka kuniambia ungeniambia kipindi hicho. Haukufanya hivyo kwa sababu urafiki wetu hauna maana kwako. Hapana, sio hivyo, urafiki wetu una maana kubwa sana kwangu. Kwa nini hukuniambia mnahamia German? Wewe na familia yako? Sikutaka kukuumiza moyo. Wazazi wangu walihofia kama ningekuaga ungenizuia nisiondoke. Nililia njia nzima wakati naenda airport. Nilitaka kukuona japo mara moja tu nikuage, lakini sikuweza. Baada ya miaka yote ile umerudi sasa hivi kwa nini? Nimekuja kuisimamia biashara ya dawa ya mzee. Na mme wako upo naye? Hapana. Una watoto? Hapana. Nisamehe tu, najua niliharibu urafiki wetu, samahani. Mchizi hakuwa na muda tena ise, akaomba akaunti namba ili alipie gharama za matibabu ya mama yake, lakini Jessica akagoma hapa. Nisamehe, nitafanya chochote ili kurudisha urafiki wetu, uliniumiza sana. Noma sana hii. Kama rafiki yako alikuumiza, una haki kabisa kukasirika. Kasirika kama ambavyo amekasirika bwana Ford aise. Leo Bentley akampa tena wazo Ford, akamwambia wakaibe kwenye duka la perfume, wakachukue perfume za gharama pamoja na pesa ambazo ziko kwenye hilo duka. Ford na Jessica walikuwa marafiki ambao walishibana tangu wakiwa watoto. Leo mama akawa anawaonyesha picha zao za zamani wakiwa watoto na nini vitu kaa hizo, mtu wangu. Kile kicheko kikamfanya mama ajisikie vibaya ise, ikabidi wamsaidie sasa hapa. Sasa baada ya muda, wakati mchiza anatoka, Jessica ikabidi aulize, unafanya kazi gani? Sifanyi chochote, nipo nipo tu. Jessica haelewi, yani upo yupo kivipi? Mchiza akasema, mimi na mpenzi wangu tunafurahia kutokufanya kazi, tunakaa tu, hatufanyi kitu chochote kile. Inashangaza sana hii, ulikuwa unataka kuendesha kampuni ya baba yako, nini kimetokea tena? Mchizi akasema, Ford unayemjua na huyu wa sasa ni watu wawili tofauti, na kama wakikutana basi wanaweza kupigana wauane. Hawapendani kishenzi yani. Nafanya vitu ambavyo hata wewe vitakushangaza, vitu ambavyo sikufikiria kabisa kuvifanya hivi kabla. Vitu gani hivyo? Mchizi hakutaka kumwambia bibie, akataka kusepa. Jessica akasema, sielewi upo vipi sasa hivi, lakini Ford inayemjua ni mtu anayejali familia na hii hali bado ipo ndani yako naiona. Mchizi akusema kitu, akapanda ndinga kisha akawa amesepa. Sasa wakati masela wanakula pati, pombe nyingi na sigara behewa, Ford akawa anawaza maneno aliyoambiwa na Jessica. Hii hali ikamnyima amani kabisa mchizi unaambiwa. Baada ya siku kupita, mchizi akarudi tena nyumbani kwa mama, akawa amekutana na Jessica hapa. Akasema, sitaki kukupangia maisha ya kuishi, lakini nashangaa unavyoteketeza ndoto zako hivi. Ulikuwa na ndoto kubwa sana wakati unakuwa. Kimetokea nini? Mpenzi wangu amefanya nini? Hakuna kitu, usijali. Niambie, nataka kujua. Mwanzo tulikuwa tunafurahia kuteka watu na kuiba magari. Mnaiba? Ford, nimekuwa nikifanya vitu vya hatari sana. Kwa sasa nahisi kwa sasa nimechoka. Nahitaji kufanya kitu cha tofauti kabisa. Unaweza kufanya hivyo, sio rahisi kihivyo. Anafurahia sana kuishi haya maisha. Haya ndo maisha ya ndoto zake. Naweza kumpoteza. Kwa hiyo ni bora upoteze maisha yako, si ndio? Vipi kama kuna kitu kibaya kitakukuta kwenye huo ujambazi? Umewahi hata kufikiria kwa sekunde moja tu namna ambavyo mama yako atachukulia hilo jambo? Vipi kuhusu mimi? Nimempoteza mume wangu, sitaki kumpoteza rafiki yangu. Ford ndo akajua sasa mume wake Jessica amefariki aisee. Jessica akasema ni miaka miwili sasa imepita, kisha akamtaka mchizi aachane kabisa na hii kazi. Kama anakupenda kweli atakuelewa na kujali. Mama ananiita, fikiria nilichokisema. Mchizi yupo njia pando, naambiwa kati ya familia au mapenzi. Wewe ungechagua nini? Mapenzi au familia? Yaani ufuate kila ambacho mpenzi wako anakitaka au ufuate kila ambacho familia inakitaka? Noma sana hii. Yaani mchizi akikutana na Bentley kwa sasa hana amani kabisa, hana vibe kama ilivyokuwa zamani.
Na nini, mawazo ni mengi mno. Lakini Bentley yeye kwake ni bata tu muda wote, anacheza vibaya mno. Kauli ya Jessica ikawa inamtesa sana mchizi, anatamani kubadilika, lakini akibadilika tu analipoteza penzi lake aisee. Baada ya muda Jessica akataka kujua kama Ford ameongea na Bentley, lakini mwana akasema hajaongea naye, anasubiri muda sahihi ufike kisha atamwambia kila kitu. Jessica akamsisitiza sana aongee naye aisee, mwana akawa amekubali hapa. Lakini mchizi kila akitaka kuongea na Bentley, yale mabusu tu yanamchanganya kila kitu, hawezi kabisa kuongea, ni kama amefubazwa hivi. Akishapigwa tu lile busu, kila kitu kinabadilika kwenye akili yake, yani na format kabisa, kila ambacho alikuwa anataka kiongee kinafutika chote. Noma sana hii. Jessica akaendelea kumsisitiza mchizi ajikaze kuongea naye na nini, lakini hili ni zoezi gumu sana kwa mwana. Akipigwa busu tu akili yote chali. Si unajuaga hii hali eh? Kwa mara ya kwanza mchizi akajikaza ili azungumze naye, lakini alipofika tu akafikishiwa taarifa tena, akaambia mipango ya kuteka store ya perfume ipo tayari kwa sasa. Mwana akasema hatuwezi kuvamia leo usiku, lakini usiku wa leo ndo uko poa. Sikiliza, tunatakiwa kuongea. Bentley akisikia hivi tu anatumia mbinu yake ya kivita ise. Mabusu ni silaha tosha kabisa kwa Bentley unaambiwa. Akimpiga busu tu mchizi anapagawa kabisa. Mwisho wa siku mchizi akawa amekubali kuingia mtaani. Noma sana hii. Hapa mapenzi yameshinda mbele ya akili ya mchizi. Jessica baada ya kusikia hizi taarifa alimind kishenzi unaambiwa. Lakini mwana mapenzi anamwendesha vibaya mno. Hivi unajua unaharibu maisha yako wewe? Najua. Haujui, kama ungekuwa unajua ungeacha hiyo kazi. Kama huyataki, mwambie umechoka kuishi haya maisha, kwa sababu kuna watu wanakufa. Samahani, sikupaswa kukufokea. Naogopa maisha ni mafupi sana ise. Unanijali? Ndiyo, hasa mama yako. Chochote kitakachokutokea kitamuumiza sana moyo wake. Da, mchizi yupo kwenye kipindi kigumu kishenzi. Ikabidi afanye maamuzi ya kiume sasa. Anaenda kumaliza hili jambo leo leo. Yani akifika tu anamalizana nayo unaambiwa. Lakini alipofika nyumbani tu akakuta mwanamke kapamba na maua kabisa unaambiwa. Anasherehekea miaka 3 ya mahusiano yao. He, noma sana hii. Ford anataka kuongea na Bentley, lakini Bentley hataki kabisa kuitoa hiyo nafasi kwa Ford aise. Yani hakuna muda wa kuongea. Mchizi penzi limempagawishi unaambiwa. Oya, kuna watu wanapenda nyie. Ukipendwa kama hivi we ringa tu, hamna namna tena. Upande wa pili huku mama akaendelea kumpigia debe mwanae ili kama vipi aje kumuoa Jessica. Jessica akasema yuko single. Kwa nini umeniuliza hivyo? Nilikuwa nafikiria we upo single na Ford naye yuko single, mnaweza kufanya kitu hapa. Jessica akasema wao ni marafiki tu. Mama akasema mapenzi mazuri yanajengwa na urafiki. Jessica akasema kwa sasa anaangalia zaidi kazi kuliko mahusiano, labda huko mbele inaweza kutokea. Tutarajie mengi. Mama akasema tangu Ford akutane na Bentley amebadilika sana ise, anafanya mambo ambayo hakutakiwa kabisa kuyafanya. Pale pale mama akapokea simu, alipewa taarifa ambayo ilimshtua sana ise. Akasema yule mwanamke akamshawishi mwanangu tena kaibe gari ya watu na wamekamatwa jana ise. Mama ameshaujua ukweli unaambiwa, lakini Jessica akajifanya ajui tu, ikabidi atoke chap chap. Baada ya muda mchizi akatoka kituoni, walimfokea kishenzi unaambiwa. Unaanzaje kuwa mwizi? Kitu gani ambacho unakitaka ukipati? Kama ungekuwa mtoto wewe, ningekupa alama ambayo usingekuja kuisahau maisha yako yote. Usinilazimishe nitumie nguvu kwenye kipindi hichi ambacho wewe ni mtu mzima. Ongea neno moja nikuzabue. Baba yako na dada yako huko wanahuzunika walipo. Mama aliumia kishenzi unaambiwa. Jessica akasema hapaswi kumsikiliza mamake kwa sasa, ni hasira tu hizo zinaongea. Ford akasema mama yuko sahihi, hakuna mama anayeweza kumvumilia mwanae kwenye haya matatizo. Mida fulani hivi mchizi akarudi nyumbani, alikuwa na hasira kishenzi unaambiwa. Akamkuta Bentley ana wasiwasi kabisa, licha ya kipigo alichopokea na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Bentley alipomwona mchizi tu alicheka kishenzi unaambiwa, maana sura yake imebondeka, imepigika vibaya mno. Ford alifoka kinomo naambiwa, amechoka mambo ya kunywa, kuvuta sigara na anasa zingine kama hakuna kesho. Lakini ulisema utafanya chochote ili unipe furaha. Nilisema ndio. Kwa hiyo kama unanipenda utafanya kila ambacho kinanipa furaha, si ndio eh? Nimejitoa kwa ajili yako. Kila kitu ninachokifanya ni kwa ajili yako. Ninachokiomba kwa sasa, nifanye na mimi niwe na furaha japo kidogo tu. Tutafute kazi nyingine tuwe na majukumu. Hilo haliwezi kutokea. Kama unanipenda basi utanisikiliza. Bibi akampiga kisi la upendo mchizi. Anawezaje kuachana na mwanamke anayempenda? Ha? Kipengele ndo kiko hapo sasa. Bentley anaamini kabisa mwana hawezi kuachana naye, ameshamkamata kunako, lazima afuate kila kitu ambacho anakitaka yeye. Huku Ford mawazo ni mengi mno, anawezaje kumwacha bibie? Ford alichokifanya aliondoka wakati ambao Bentley amelala. Sasa Bentley ukiwa nawe kwenye mahusiano ni kama dawa za kulevya hivi, hauwezi kumwacha kirahisi aise, ni ngumu sana. Lakini mwana alichukua maamuzi magumu sana, akawa amesepa. Mama alifurahi kishenzi kumwona mwanaye amerudi nyumbani, anaamini kabisa huu ndio mwanzo mpya wa maisha yake aise. Asubuhi na mapema Bentley aliposhtuka tu hakumkuta mchizi aise. Aliita sana lakini palikuwa kimya tu. Alimtafuta kila mahali lakini palikuwa kimya. Alipotoka nje hakuikuta gari ya mchizi. Alipojaribu kuipigia simu yake ilikuwa haipatikani aise. Bentley akapagawa na mbiwa. Maana Mtu ambaye kamzoea kwa miaka 3, ameishi naye kwenye penzi zito, penzi tamu na penzi lenye furaha nyingi aisee. Lakini leo kirahisi tu asubuhi ameondoka. He, inaumiza sana hii. Bentley akawa ni mtu wa kuvuta sigara tu, alilia kishenzi unaambiwa. Mama yake akamkuta yupo kwenye hali mbaya mno. Bentley amechanganyikiwa kabisa kuachana na mwanaume ambaye alikuwa anampenda. Kifupi Bentley naye alizama kwenye penzi la mchizi, lakini mambo ndo iko hivyo aisee. Noma sana hii. Ford akasema alikutana Bentley club miaka kadhaa nyuma, alikuwa na washikaji zake wanavuta sigara, wanakunywa pombe na walikuwa wana enjoy kishenzi unaambiwa. Sasa baada ya kucheza sana, Bentley akamfuata Ford alipokuwa amekaa, kisha akamwomba funguo zake za gari. Ford akashangaa kishenzi yani, lakini mwisho ikabidi ampatie tu. Wakaongozana wote kwenda kwenye gari. Sasa walikutana kwa mara ya kwanza, lakini show nzito mno ikapigwa unaambiwa. Kila mtu alifurahia show ile aisee, lakini wakati huo wote walikuwa hawafahamiani hata majina. Yaani unapiga show na mtu umjui hata jina. Baada ya show mchizi akajitambulisha pale na nini, kisha akahitaji waonane tena kwa mara nyingine. Na huo ndio ukawa mwanzo wa penzi la hawa vichaa wawili na nini, kazi yao ikawa ni kupigana show tu kila wakikutana. Yaani ni show kwenda mbele. Kuanzia hapo hawakuweza kutengana, walikaa takriban miaka 3 hivi. Jessica akajua kuwa Ford bado anampenda sana Bentley. Sasa itakuwaje hapa? Mwana akasema anataka kuishi maisha yake tu kwa sasa, hataki kabisa kurudi alikotoka. Upande wa pili huku Bentley maisha peke yake amemshinda kabisa, akaamua kuja kumtafuta Ford wake. Mwana anatamani kwenda kuonana naye na nini, lakini mama na Jessica wakamkataza mchizi aise, hawezi kuondoka, namjua yule, anatakiwa kuongea na mtu. Mama akasema ataongea naye yeye, lakini sio kuonana na mchizi aise. Kweli bwana, mama akaja kuonana na Bentley hapa na nini, lakini Jessica alichokuwa anakitaka ni kuonana na Ford tu basi. Anaona kabisa hawezi kuishi maisha bila mchizi, lakini mama akamkazia hawezi kumuona aise. Ford mawazo ni mengi mno, anakumbuka namna ambavyo alikuwa anaweka ahadi zake kwa Bentley, namna ambavyo mapenzi yao yalikuwa yakifanyika. Kifupi masela walipendana sana ise. Kwa sasa penzi lao limekufa, yani ukiwa kwenye penzi hauwezi kabisa kukumbuka kama kuna kuachana, na mkiachana ndo maumivu yanapoanzia sasa. Nauma sana hii. Baada ya kuachana na Bentley tu, Ford ameanza kwenda kazini kama kawaida ise, lakini hofu yake ni kuwa akikutana na Bentley tena itakuwaje? Hawezi kabisa kujizuia, maana anampenda sana yule bibie. Jessica akasema atafanya maamuzi sahihi kwake. Noma sana hii. Mama alipomwona mwanae kavaa anaenda kazini, alifurahi kishenzi aise. Kutokana na hali ya Bentley kwa sasa, mama yake akamchukua ili akaishi naye, maana akiendelea kubaki hapa tu ataendelea kuteseka na mawazo. Yani kila kitu atakachokiona hapa lazima mkumbuke mwana. Miaka 3 ni mingi sana kwenye mapenzi, yani mtu unamzoea mpaka kila kitu ambacho anakifanya unakijua. Noma sana hii. Sasa ili akili ya Ford ikae sawa, akasafiri kwenda Canada, maana akiendelea kubaki hapa tu akili yake haiwezi kukaa sawa aisee. Pia akasema akiwa huko huko Canada ataanzisha tawi jingine la ofisi yao pale na nini, ili waendelee kuchanua anga. Mama anapenda sana mwanaye awe kwenye mahusiano na Jessica, maana anamwona Jessica ni mwanamke ambaye ametulia na anamfaa sana mwanaye kuliko alivyokuwa Bentley. Mama anajua kilicho bora kwa mwanaye. Ford akasema haya yote yakiisha tunaweza kupeana nafasi. Jessica alishangaa kishenzi yani. Nafasi gani hiyo? Kisha mchizi akasepa, hakutaka kuelezea zaidi. Baada ya miaka 3 kupita, Bentley ameshapona na amesahau kabisa iliyopita. Ford naye amesharejea nchini, wakakutana hapa ise. Kila mmoja anamshangaa mwenzake na nini. Si unajuaga tena maex wakikutana bana. Wanaona kila mmoja amependeza. Yaani ni kama ulikuwa unamtesa kwenye penzi lako. Watu wanasifu ukiachana nao. Ford akaomba msamaha hapa na nini, lakini Bentley akasema usijali, uliponiacha nilienda rehab, nikatibiwa, kwa hiyo sasa hivi niko vizuri kabisa na kwa sasa nimeanzisha biashara yangu. Hata hivyo nimechumbiwa pia, kwa hiyo hivi karibuni naolewa. Ford akasema yeye amehamia Canada na ameanzisha tawi jingine na kampuni yake. Wow, hiyo nzuri. Unajua kuna wakati kuachana ni bora kuliko kubaki pamoja eh? Bibi akawa ametembea ise, hataki kabisa shobo na mchizi. Mambo yameshaisha kitambo tu mazee. Yaani mtu upendo ukiisha hauwezi kurudi kamwe ise. Anaweza kukuona kama mtu wa kawaida tu hivi kama mjawahi kuwa kwenye mahusiano. Kumbe mchizi naye alimuaga Jessica bana, na kwa sasa wanatarajia kupata mtoto maana Jessica na ujauzito. Penzi lele lele unaambiwa. Noma sana hii. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu linaitwa Addicted. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.